Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Aaliyah. Juma Lokole pamoja na Aaliyah na Zuchu vile vile. Sasa Juma Lokole watu wanasema kwamba ni hampendi Zuchu. Juma Lokole watu wanasema hampendi Zuchu. Kwa hivyo Juma Lokole kitu ambacho anakifanya ni kutafuta kila namna ya kuweza kumkwaza na kumuumiza Zuchu. Ni maneno ya watu jamani, si maneno yangu, si maneno ya kujitungia, bali ni watu wamesema kwamba bwana ni Juma Lokole anatafuta sababu ya kuweza kumkwaza Zuchu kwa sababu hampendi Zuchu. Kwa hivyo watu wanasema kwamba Aaliyah baada ya kuwa amerudi Wasafi, Juma Lokole ameanza kumtumia Aaliyah kumuumiza Zuchu kwa mujibu wa watu kwamba bwana Juma Lokole ameanza kumtumia Aaliyah kumuumiza Zuchu. Na mara kadhaa Juma Lokole pia amekuwa akifanya interview na kusema kwamba yeye sasa hivi anampenda Zuchu kwa sababu Zuchu yuko na Diamond. Lakini siku Diamond Platnumz akimwacha Zuchu, manake Juma Lokole Zuchu lazima atamchukia Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole atamponda na kumnanga vibaya na kuanza kumsifia mwanamke mpya ambaye Diamond Platnumz atakuwa naye baada ya kuwa amemwacha Zuchu. Kwa hivyo hii yote ni hivyo kwa kusema hivyo tu manake anaonyesha kwamba yeye si mtu au si mshikaji wa Zuchu, bali yupo na mkubali Zuchu kwa sababu tu Zuchu yuko na Diamond Platnumz. Lakini siku Diamond akitoka kwa Zuchu, Zuchu lazima atamchukia Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole atamrushia mabomu ya kutosha Zuchu kwa kumsifia mwanamke mwingine ambaye atakuwa na Simba kwa wakati huo. Kwa hiyo maana yake Juma Lokole hana ushikaji wowote ule na Zuchu, isipokuwa tu labda ni kwa sababu ni mke wa boss, basi naye anatakiwa tu amheshimu kwa mgongo huo. Au sio mke jamani, ni mpenzi wa boss. Kwa hivyo maana yake Juma Lokole naye anatakiwa tu amheshimu kwa mgongo huo. Ambapo hapa Juma Lokole kitu ambacho amekifanya ni ameposti picha akiwa na Aaliyah. Juma Lokole ameposti picha akiwa na Aaliyah. Alafu hapa anakuja na kumwaga sifa nyingi kweli kweli kwa Aaliyah, ambako Juma Lokole anasema kwamba amemtagi kwanza hapa Aaliyah. Alafu anakuja na kusema kwamba mtangazaji wa kike mrembo Tanzania nzima, binti kutokea Wasafi FM, damu ya Chuga Arusha. Unaweza ukaona hapo Juma Lokole anavyomsifia Aaliyah. Anasema mtangazaji wa kike mrembo Tanzania nzima, binti kutoka Wasafi FM, damu ya Chuga. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, yeye akaja akasema Juma, tokea umfanyie Sara interview, naona damu zako na Zuchu zimekataana kabisa. Yaani toka umfanyie Sara interview, naona damu zako na Zuchu zimekataana kabisa. Na of course hapo ndipo ambapo Juma Lokole na Zuchu walionyesha kwamba hawa watu ni sio marafiki, kwa sababu Zuchu baada ya Juma Lokole kuwa amefanya interview na Sara, Zuchu kuna maswali ambayo alikuwa Zuchu Juma Lokole alikuwa anamuuliza maswali fulani Sara ambayo yalikuwa ni ya kumkera Zuchu. Sasa Zuchu akawa amemind kweli kweli. Zuchu akawa amemind kweli kweli, na kuanzia pale kidogo mawasiliano ya Zuchu na Juma Lokole yakawa mahusiano, sio mawasiliano, mahusiano ya Zuchu na Juma Lokole yakawa ni hafifu. Lakini pia Juma Lokole alifanya interview juzi kati hapa akasema kuna posti moja ishagawahi kuiposti ya kuna posti moja ishagawahi kuiposti ya ilikuwa ni ya Khadija Kopa, ambapo Khadija Kopa alikuwa anazungumzia masuala ya ndoa ndoa, na Juma Lokole baada ya kuposti ile video watu wengi wakasema kwamba Juma Lokole anamrenga Zuchu, kwamba yeye Zuchu anachezewa tu, lakini kuolewa hola. Kwa hivyo Zuchu pia akawa amechukia sana ile posti Juma Lokole kuiposti, lakini Juma Lokole anasema alimuelewesha Zuchu na Zuchu akawa ameelewa. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba ni mara nyingi kukwazana kwa Juma Lokole na Zuchu kupo mara nyingi sana. Unaona bwana. Sasa hapa huyu hapa anasema Juma Lokole tokea umfanyie interview Sara wa Diamond Platnumz, Sara kamwambie Naona damu zako na Zuchu zimekatana kabisa. Yakaja akasema Zuchu hapendi unafiki, kwa sababu kwamba kabisa Zuchu alimpiga mikwala. Yakaja akasema umeona kwa sababu kwamba ndio maana hamposti kumbe. Yakaja akasema halafu kweli bwana, sasa hivi hata Juma Lokole kumposti Zuchu hamposti kabisa, kwa sababu kwamba ndio maana kahamia kwa Aaliyah. Yakaja akasema kwamba na akiolewa kweli Zuchu kuna watu watapata tabu hapo Wasafi. Yakaja akasema hadi kazi kuna watu wataacha. Huyu akaja akasema yani hatari, kwa sababu kwamba hata hivyo Juma Lokole anaonekana hampendi Zuchu, ni ile tu basi. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kana umimi sana kale kabinti, kanaonekana fitina hazimuishi. Yakaja akasema tatizo bidada kazabizabina. Yakaja akasema kwamba team Zuchu we are happy, tumechoka na hawa wanafiki, anaposti kwa manufaa gani? Anasema kwamba isipokuwa kushinda, kwamba isipokuwa kushinda akiharibia watu majina peji yake ikue in name of anawa market. Ujinga tu, brand ya Zuchu ni too big to be marked, hii ni to be marketed by Tanzanian gospel. Akaja akasema pia kwamba shida zako mwaya hizo, kwa sababu kwamba labda Mama Simba akufe, la sivyo ataolewa na watu kwamba la sivyo ataolewa na watu wataendelea kuwa na amani, kumrusha roho kama kawaida. Okay. Kwamba labda Mama Simba afe, la sivyo ataolewa na watu wataendelea kuwa na amani, kumrusha roho kama kawaida. Akaja akasema Tanzania ni gospel ndio alomtangaza Diamond Platnumz mpaka hapo alipofikia, wakati amejaa vumbi la Tandale. Akaja akasema basi Tanzania ni gospel anashindwa kujitangaza naye afike level za kina Diamond Platnumz. Kwa nini kama ndo hivyo anawakuza, kwamba kama ndo anawakuza. Anasema kwamba usijisahau pia, kwani hataki hela. Anasema mjinga tu wewe, debe tupu. Anasema mlipe akutangaze basi kesho uwe kama Zuchu kama utaweza. Akaja akasema kwamba Zuchu amejua kumkomoa Juma Lokole, kumbe Juma Lokole mwenyewe, kumbe Juma mwenyewe sasa du. Yakaja akasema kwamba basi na yeye hivi kwamba basi na yeye hivi asemwi. Mimi anasema kwamba Juma Lokole ndo alikuwa akimsifia sana kuwa ni mfanyakazi wa bosi wake. Yakaja akasema pia kwamba sasa hapa mbaya ni nani? Aliyekaribishwa na shoga yake akakaa zaidi ya mwaka na akaja kupita na bwana wa huyo huyo alomkaribisha, au ambaye alitoweka na bwana wa mwenyeji wake. Anasema mimi ni timu Zuchu, ila linapokuja swala la Aaliyah huwa naingiwa na imani. Anasema kwamba walikuwa wanapendana sana. Yakaja akasema kwamba huyo mwenzio sio nafasi, kwamba huyo mwenzio sio nafasi alikuwa anaitaka muda mrefu tena kwa udi na uvumba. Anasema sema alikuwa hajapata upenyo, sasa Aaliyah ikawa ndo kama njia kwake, maana hata kwenye kile kipindi alichokuwa anafanya na Wema Sepetu ukimsikiliza utaelewa. Yakaja akasema uongo bwana, ni vile tu watu mna wivu na Zuchu, hana shida na mtu yoyote dada watu, tena najielewa sana.